Na mengine mengi. Ofa, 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 ofa na punguzo kwa bidhaa zao. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0773 237274 au 0772 136888. Sana Decoration wanapatikana Mombasa, barabara ya Muungani, kwa muonekano bora wa nyumba yako. Fika Sana Decoration leo, nyote.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika taarifa habari. Jina langu ni Fahmi Suleiman. Kwanza ni muktasari wake.
Manispaa ya Magharibi A imefanya ukaguzi wa nyumba kwa nyumba kukagua karo na vyoo. Na katika habari za kimataifa, mwili wa afisa wa tume ya uchaguzi wa Kenya umepatikana. Na katika habari za michezo, FIFA yaibariki TFF kuendelea na uchaguzi wake.
Habari kamili. Baraza la Manispaa Wilaya ya Magharibi A limefanya ukaguzi maalumu nyumba hadi nyumba ili kuona ni nyumba ngapi na zipi ambazo hazina vyoo na makaro kwa ajili ya maji machafu. Mwandishi wetu anakuja na taarifa zaidi.
Katika zoezi hilo, ndugu Juma Fikirini, diwani wadi ya Monduli, jimbo la Mtopepo, amesema kuwa wametoa taarifa hizo muda mrefu sasa, lakini bado wakaazi hawajatekeleza agizo hilo.
Tumeanza zoezi hili la kuchukua hatua za kisheria kutokana na hali ya mazingira ilivyokuwa chafu ya maji ya makaro kutokana na maradhi ya kipindupindu. Lakini wakumbuke tu wananchi, huko nyuma tulitoa taarifa indhari kwamba wajitayarishe na hilo suala, vinginevyo tutachukua hatua za kisheria, na taarifa zishatoka chini ya miezi 4 nyuma, lakini bado inaonekana kwamba zoezi hilo linaendelea, wananchi bado wagumu wa kuchimba hayo makaro. Na nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari nikasema kwamba angalau karo za muda wachimbe, lakini inaonekana hilo zoezi hawafanyi kutokana na utaratibu. Kwa hiyo tunachukua hatua na hili zoezi litaendelea, si kwa mtu mmoja, na nimeanza huku kwangu mimi kama diwani, ili kwamba swala hili halina muhali na mtu.
Ndugu Hatibu Mohamed, askari wa baraza hilo, amewataka wananchi kufanya usafi kwani ni jukumu la watu wote na kuwataka watii sheria bila ya shuruti.
Hapa pana vimelea vya maradhi ambavyo kuwa kama mzi atatua na atenuka mzi yule atatua kwenye chakula, tayari maradhi ya mlipuko yamepatikana. Kwa hivyo tunaomba wananchi, usafi ni wa kwa kila binadamu wote, sio manispaa tu. Wananchi wote walikuwa tuwe tu ni wasafi. Kwa hivyo kuna hali ilivyo, sisi kama ni manispaa tunatoa agizo, hatutomvumilia yoyote pahala popote ambapo hana choo, hana karo maji machafu, lazima tutamchukulia hatua. Lazima wananchi tutii sheria bila shuruti.
Naye afisa wa afya baraza la manispaa A, ndugu Abdalla Ali Haji, amesema kupigwa karantini kwa biashara za kula kunatokana na uchafu wa wafanyabiashara, ambapo ameyataja baadhi ya maeneo ambayo yameathirika zaidi katika manispaa hiyo.
Hizi biashara kupigwa marufuku, kupigwa karantini, watu wasifanye biashara, chanzo kikubwa ni huku kwenye huu uchafu. Haya maradhi ya kipindupindu yanasababishwa na uchafu. Bila kuwepo uchafu, tukiwa tutaweka mazingira yetu safi, haya maradhi hatakuwepo. Kuna baadhi ya watu wanasema haya maradhi kayaleta Mungu. Ni kweli kayaleta Mungu, lakini Mwenyezi Mungu haleti maradhi isipokuwa kuna asbab, kwa kuna sababu fulani ndio maradhi alete, na sababu ya maradhi haya ni uchafu. Hebu tuangalie maradhi haya yawe ni Daraja Bovu, Tomondo, Welezo, Bububu, Kihinani, Shauri Moyo. Kwa nini siwe Kiembe Samaki, Mbweni na baadhi ya maeneo? Je, wao ni wacha Mungu sana zaidi ya watu waliokuwepo huku? Mwenyezi Mungu wao hawaletei, hawapi maradhi?
Nikiripoti Samira Said, Tifu TV.
Akitoa shukurani zake baada ya kupokea zawadi, amesema kuwa zawadi hizo zimepatikana kwa muda mwafaka ukizingatia kipindi kinachokuja ni kipindi cha mitihani.
Kwa niaba ya uongozi wa shule tunapenda kuchukua nafasi hii sana kuwashukuru jumuiya ya VOZAC, Voice of Zanzibar Children, kwa msaada huu ambao umetupatia, kwa sababu moja kati ya mambo muhimu ambayo yanapelekea ni motisha kwa wanafunzi ni upatikanaji wa vifaa. Kwa hiyo kwa kupitia huu msaada wenu ambao umetupatia, ina maana kwamba ufanisi katika masomo sasa utakuwa umeongezeka, lakini pia ni motisha kwa wanafunzi hasa huko vijijini. Naamini kwa kipindi ambacho tunakwendea sasa hivi kuna baadhi ya mambo mengi ya matumizi ya wazazi itakuwa yamepungua, kwa sababu tunaona miongoni mwa vifaa muhimu vitakuwa vimepatikana, na hasa ukichukulia kwamba mwisho wa mwaka huu tunatarajia tutakuwa na mitihani mingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu msaada umekuja wakati muafaka na kwa watu muafaka.
Hata hivyo, jumuiya hiyo ilipiga hodi katika skuli ya Ukongoroni ambapo wanafunzi wa skuli hiyo walipata msaada huo na kuweza kutoa shukurani zao pamoja na kuwanasihi wanafunzi wenzao.
Mimi kwanza nitoe shukurani kwamba waliotuletea zawadi, tunaambia asanteni. Na pia wanafunzi wenzangu nawasihi tusomeni sana, kwanza tuko form 2. Form 2 hii ya kupasi na wengine kutoka nje. Na wanafunzi wenzangu tusomeni na tuzidishe bidii ya kusoma.
Aidha, Voice of Zanzibar Children walipata fursa ya kuonana na wanafunzi wa skuli ya Fuoni ikiwa ni miongoni mwa ziara yao. Mmoja miongoni mwa wakufunzi katika skuli ya Fuoni Msingi B, Mwalimu Bi Mwana Hamisi Amer Omar ameshukuru ujio huo kwa kuwafariji wanafunzi wa skuli hiyo.
Tunashukuru kwa kuja kwetu hapa, kuja kwenu hapa na kuja kuwafariji wanafunzi wetu kwa kuwapa zawadi ambazo hizi mnaona ni ndogo kwenu, lakini kwetu sisi ni kubwa sana, na wanafunzi kwao yani ni kubwa kupita kiasi. Na tunashukuru tena, tunashukuru sana kwa kuja kututembelea na kuja kuwapa zawadi kama hizi wanafunzi wetu. Tunakuombeni muje tena, mje mtusaidie zaidi ya hichi mlichotupa leo.
Hata hivyo, katika ziara yao, taasisi hiyo ilipata fursa ya kuonana na mayatima kutoka katika skuli ya Charawe, Ukongoroni, Ndijani pamoja na Fuoni Msingi B na kuweza kuwafariji kwa zawadi tofauti.
Tupo katika kuwasabu vijana wetu. Kama mnavyoona mbele yenu, hawa ni vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu na ni mayatima. Kwa hiyo tunao, baada ya kuwapatia huduma vijana wote, na hapa tunamalizia na vijana hawa ambao kwa mbele yenu mnawaona ni mayatima wote hawa. Voice of Zanzibar Children ipo kwa ajili ya watoto wote, lakini zaidi kwa sasa tunaangalia pande hizi ambazo kwa zinaishi katika mazingira magumu, ambao kama mnavyoona wamefurahi na wamefurahi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Wazanzibari wenzetu ambao kwa wanapenda hichi ambacho kwa tunakifanya sisi hapa, waungane na sisi Voice of Zanzibar Children ili kufanikisha na kusukuma mbele gurudumu la maisha, ili kuiokoa nchi yetu na vijana wetu kupata maendeleo na yale ambayo kwa yote tunayatarajia, kwani humu kwenye watoto hawa ndiyo chimbuko kabisa la hayo yote ambayo kwa tunayatarajia mbeleni.
Nikiripoti Omar Abdallah, Tifu TV.
Naam, tukumbuke kwamba watoto wetu wa leo ni taifa la kesho. Kwa hiyo tukijitolea katika kuwasaidia na kuwapa elimu, halikadhalika watapata maisha mazuri hapo baadaye. Tatizo la wizi katika shehia ya Vikokotoni limekuwa likizidi siku hadi siku kutokana na uwepo wa watumiaji wa madawa ya kulevya sambamba na uuzwaji wa madawa hayo ndani ya shehia hiyo. Mwandishi wetu anakuja na taarifa aliyotuandalia.
Akizungumza mbele ya kamera ya Tifu TV, katibu wa sheha wa shehia hiyo ndugu Humudi Sawade amesema ongezeko la wizi limeongezeka kutokana na wimbi la madawa ya kulevya pamoja na kukosekana kwa polisi wa shehia. Ndugu
Ongezeko la wizi limezidi katika shehia Vikokotoni kutokana na madawa ya kulevya yanayouzwa katika shehia hii ya Vikokotoni. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba tutapata askari wa shehia, maana alipita mabadiliko kwa jeshi la polisi, wamepitisha mabadiliko, lakini vile vile tunaona huyu askari ambaye aloteuliwa katika shehia inafika wiki mbili leo Hata hajapita hapa kuripoti. Sasa si kina mama wanafanyiwa uhalifu wa kunyang'anywa simu, wa kupigwa. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba jeshi la polisi litufanyie haraka hili suala ili kutuletea huyu askari wa shehia ili tupate kumpa mashirikiano na kuondosha uhalifu ambao ulikuwepo katika shehia.
Humudi ameongeza kuwa taarifa za malalamiko hayo wamezipata kwa wananchi wao. Hata hivyo, uongozi wa shehia umethibitisha kuwa nyakati za usiku vigenge vinaongezeka, hivyo wanajiandaa kufikisha taarifa hizo kwa jeshi la polisi.
Kwa kusema ukweli, sisi kama shehia ya malalamiko tumeyapata juzi na jana, lakini ilikuwa bado tunafanya ule utafiti katika shehia, kwa sababu unapoambiwa jambo lazima ulifuatilie naye mwenyewe. Kwa hivyo tulipofuatilia katika shehia tuliwapata wananchi ambao wanalalamikia kuhusu hili suala, na kweli sisi wenyewe tukahakikisha gurupu linakuwa kubwa wakati wa usiku. Kwa hivyo tulijiandaa hapa.
Akizungumza kwa masikitiko, Bi Sharifa Ahmed Humud amesema kuwa wezi wamekuwa tishio mtaani hapo, kwani hukamata watu na kuwapokonya simu.
Tuna masikitiko makubwa ya wezi wanaotuingilia vichochoroni, wakatukamata, wakakamata watoto wetu, wakakamata wajukuu zetu kwa mapanga, wakawanyang'anya simu. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na watu hawa wanaokuja wageni kutokuingia vikokotoni na kuwanyang'anya watoto simu na watu wazima wanawakamata.
Aidha, Bi Sharifa ameiomba serikali kuwawekea ulinzi katika shehia hiyo ili kupunguza vitendo
Na tumesikia kama vikokotoni sisi wako walinzi, sijui askari tumeletewa, lakini hatujawaona kushughulikia haya mambo. Kwa hivyo tunaomba tena, kama mimi mtu mzima nalilia wajukuu wangu na wajukuu wa wenzangu. Kwa hivyo tunaomba hii serikali itusaidie sana hapa kutuletea ulinzi kwa hawa mijitu inayotoka mbali huko kuja kwetu. Kwa hivyo asanteni sana.
hivyo. Kwa upande wake, Bwana Amur Mohamed Abdallah amesema baadhi ya wakazi mtaani hapo wanachangia kukithiri kwa vitendo hivyo.
Zungumza kama mtaa sasa hivi umeharibika na unachangiwa na majirani wetu hapa hapa mtaani. Hapa hapa mtaani umechangia kuja mtaa ukaharibika, na hata hivyo hawa jeshi la polisi linachangia. Wanapokuja hapa mtaani wakipewa pesa wanaondoka, alafu watu wanajisifu wanashapa pesa washaondoka, sijui umenifahamu eh? Wakisha kuondoka mambo yanaendelea kama kawaida mtaani, uhalifu na kuweko, watu wananyang'anywa simu. Shafahamu, ufiki hii utasikia mtu kanyang'anywa simu, ufiki hii mtu kafanywa hivi. Wanakuja askari na tukataa, wanakuja, lakini baada ya dakika 10 15 kuondoka, kazi inakuwa ndio ile ile inaendelea tu, ndugu yangu.
Nikiripoti kutoka Vikokotoni, Firdausi Ali, Tifu TV.
Shukran Firdaus Ali kwa taarifa yako hiyo. Na hadi hapo tumekamilisha habari za kitaifa, na sasa tujiunge na mwandishi wetu kwa habari za kimataifa.
Tukianzia nchini Kenya. Mwili uliopatikana wa aliyekuwa afisa mwandamizi wa tume ya uchaguzi nchini Kenya ulionyesha dalili za kuteswa kabla ya kuuliwa. Mwili wa marehemu huyo wa Christopher Msando, aliyekuwa afisa mwandamizi katika kitengo cha TEHAMA cha tume hiyo ya uchaguzi, ulipatikana siku kadhaa baada ya kuripotiwa kupotea. Kwa mujibu wa taarifa za Msando, alikuwa na majeraha shingoni na kichwani. Kikosi maalum kimeanzishwa ili kuchunguza kifo cha afisa huyo. Kifo hicho kinasababisha wasiwasi huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini Kenya. Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amemfukuza kazi mkurugenzi wake wa mawasiliano baada ya kutumikia wadhifa huo kwa muda wa siku 11. Mkurugenzi huyo Antonia Scaramucci ameachishwa kazi kwa sababu ya kutumia lugha chafu. Hata hivyo, gazeti maarufu la New York Times limeripoti kwamba Scaramucci amefukuzwa kazi kutokana na maombi ya mkuu mpya wa utumishi kwenye ikulu ya Marekani John Kerry. Rais Donald Trump amempa Bwana Kerry mamlaka kamili ya kuunda kikosi chake na kuleta miundo mpya katika ikulu.
Mpaka sasa hakuna habari yoyote ya atakayechukua nafasi ya Antonius Karamuki. Colombia, Umoja wa Mataifa umeanza zoezi la kuondosha silaha zaidi ya 7,000 kutoka kwenye kambi za usalama nchini Colombia. Zoezi hilo linaashiria mwisho wa mapambano ya silaha yaliyochukua muda zaidi ya miaka 50 nchini humo. Silaha hizo zilichukuliwa kutoka kwa waasi waliokuwa wanapambana na serikali ya Colombia. Zinatarajiwa kuyeyushwa kwa ajili ya kujenga mnara wa amani. Watu zaidi ya 250,000 waliuawa katika mapambano baina ya waasi hao na wanajeshi wa serikali. Watu wengine 60,000 walipotea kutokana na mgogoro huo wa muda mrefu katika nchi hiyo ya Afrika Kusini. Nikiripoti kimataifa, Zuleha Saidi, Tifu TV.
Shukran Zulekha Saidi kwa habari za kimataifa. Tupate matangazo mafupi, tukirudi tupate habari za michezo.
Zanzibar na New Mesha Collection, wauzaji wa nguo za kike na mapambo kutoka Uturuki, China, Dubai na Indonesia, waliokuwa wakipatikana Michenzani Makontena, sasa wamehamia katika duka lao jipya liliopo Michenzani nyuma ya bloki namba 4 karibu na hospitali ya Hankel. Sasa wamekuletea bidhaa mpya zitakazokufanya utokelezee kila utokapo, kama mikoba, viatu, mitandio, blouse pamoja na nguo za mabiharusi. Nikukumbushe tu mapambo na mabaibui ya urembo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba New Mesha Collection. Urembo wako, muonekano wako kuwa tofauti na wale kupitia New Mesha Collection.
Yana tofauti gani maji haya ya Zenji na maji mengine mnayoyaona?
Kwanza, maji haya ni maji ambayo yametengenezwa hapa kwetu Zanzibar. Jingine, maji haya ni yalithibitishwa na wataalamu kama ni maji safi na salama kwa kutumia mwanadamu. Jingine, maji haya unapotumia hata meno hayafanyi calcium.
Maji ya Zenji ni maji safi na salama yanayotokana na mwamba. Ni maji safi na salama yanayotokana na mwamba yaliyothibitishwa na TBS kutoka Sky Cola Company. Yanapatikana katika ujazo tofauti Jumla na rejareja kwa wakala wetu wote.
hadi lita 20.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0779 202 203 au 0779 102 103 au sanduku la posta 174. Email zenjiwater@yahoo.com. University Road, Tunguu, Zanzibar. Test the best, see the different. Zenji Water.
Clash of Kings. Build magnificent castles and expand your empire. Keep your enemies close, but your friends closer. In Clash of Kings, build magnificent castles and expand your empire. Keep your enemies close, but your friends closer. In Clash of Kings, build magnificent castles.
Asante sana, na tuanzie na habari za kitaifa zikiwa zimesalia siku 25 kabla ya kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Azam FC inatarajiwa kwenda kuweka kambi ya siku 10 nchini Uganda kuanzia siku ya Jumapili Agasti 6 mwaka huu. Kambi hiyo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu kuelekea katika msimu mpya wa ligi, ambapo mabingwa hao wamepangwa kuanza na Ndanda FC ya mkoani Mtwara, mchezo ambao utafanyika tarehe 26 Agosti katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Katika habari nyingine, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Emmanuel Ulimwengu atakuwa nje ya zaidi ya miezi 6 kufuatia kufanyiwa upasuaji wa goti mjini Cape Town nchini Afrika Kusini. Mchezaji huyo wa AFC Asakana ya nchini Sweden Amefanyiwa upasuaji huo katika hospitali ya taasisi ya sayansi ya michezo ya Afrika Kusini na ameambiwa atakaa nje hadi Januari mwaka 2018 na ataendelea kuwa nchini humo kwa zaidi ya wiki mbili. Ulimwengu amehamia Ulaya baada ya kushinda mataji makubwa akiwa na Anglobert Tout Puissant Mazembe ya nchini Kongo, ambao ni ligi ya mabingwa Afrika, Super Cup pamoja na kucheza klabu bingwa ya dunia. Katika taarifa nyingine, shirikisho la soka duniani FIFA limeridhia mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Tanzania uendelee kama ulivyopangwa utakaofanyika Agosti 12 katika uwanja wa St. Gaspar mjini Dodoma. Hatua hiyo inafuatia baada ya meneja wa miradi ya maendeleo ya FIFA kuwa Afrika Mashariki Mzimbabwe huyu Soman Mudege kuwa nchini kuanzia siku ya Jumapili kwa ajili ya kufuatilia kinachoendelea katika soka la Tanzania. Mudege alizungumza na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Yusuf Singo pamoja na kamati ya utendaji. Tukitoka hapo moja kwa moja na sasa tuangazie huko barani Ulaya ambapo mshambuliaji wa Tottenham Hotspur Harry Kane amewatoa wasiwasi mashabiki wa klabu hiyo na kusema kwamba hana mpango wa kujiunga na Chelsea, na amesema anafurahia sana kuendelea kubaki katika dimba la White Hart Lane. Kane alikuwa na msimu mzuri uliopita akiisaidia Tottenham Hotspur kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka England, huku yeye akiibuka kuwa kinara wa wafungaji bora katika ligi hiyo. Katika taarifa nyingine, ile kesi iliyokuwa inamhusu mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo kuhusu masuala ya kodi imechukua sura mpya baada ya mwanandinga huyo kupanda kizimbani mara ya kwanza kusomewa shtaka lake. Ronaldo ni mwanamichezo anayeingiza fedha nyingi duniani, anadaiwa kukwepa kiasi cha dola euro milioni 14.7 kuanzia mwaka 2010, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu ajiunge na Real Madrid akitokea katika viunga vya Manchester United. Endapo Ronaldo atapatikana na hatia, ni wazi kwamba atapewa adhabu kubwa kuliko aliyopewa Lionel Messi. Kesi hii inamnyima raha sana Cristiano Ronaldo na alihusishwa pia na kutaka kuihama klabu hiyo. Nikiripoti michezo na burudani, Khatib mwanaharakati wa Tifu TV.
Shukran Khatibu mwanaharakati kwa michezo yako hiyo. Hadi hapo tumehitimisha habari za michezo. Kabla ya kumaliza kuwasomea taarifa habari, angalia tena muktasari wake.
Manispaa ya Magharibi A imefanya ukaguzi wa nyumba kwa nyumba kukagua karo na vyoo. Na katika habari za kimataifa, mwili wa afisa wa tume ya uchaguzi wa Kenya umepatikana. Na katika habari za michezo, FIFA yaibariki TFF kuendelea na uchaguzi wake.
Naam, shukran mtazamaji wa Tifu TV. Hadi hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu habari. Usikose kuangalia vipindi vinavyoendelea. Asante na shukran.
Kwa maoni na ushauri piga simu namba 0777373767 au WhatsApp namba 0777373767. Instagram TIFU TV Zanzibar, Facebook TIFU TV Zanzibar, YouTube TIFU TV au barua pepe tiftv.tz@gmail.com. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Mapato Zanzibar ZRB inakumbusha wafanya biashara pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwamba ni kosa kisheria kusafirisha bidhaa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ndani ya Zanzibar bila ya kuwa na nyaraka zinazotambulikana kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 51 mabano 1 ya usimamizi wa kodi maabara 7 ya mwaka 2009 kimemtaka mtu yeyote kutosafirisha bidhaa ambazo zinastahiki kulipwa kodi bila ya kuwa na nyaraka stahiki kama vile Nyaraka za forodha, ankara za kodi, risiti na mauzo taslim na kadhalika, kwa mujibu wa eneo bidhaa zinapotoka na zinapoelekea. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha sheria, mtu yoyote atakayebainika kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya Zanzibar bila ya kuwa na nyaraka husika atakuwa ametenda kosa, na ikithibitika, muhusika atatozwa faini jumla ya shilingi au asilimia 25 ya thamani ya bidhaa zinazosafirishwa pamoja na gharama nyingine zitakazotumika katika kushughulikia ukamataji wa bidhaa hizo, pamoja na faini ya bidhaa, na chombo kilichotumika kusafirishia bidhaa hizo kitazuiwa na kutaifishwa. Epuka usumbufu, fuata utaratibu wa kisheria, tupeleke kodi kwa